Wa kisukari waweza kuwa mwepesi na waweza kuwa mzito kulingana na itikadi yako na juhudi yako kupambana nao.
Naam. Naam.
Utakuwa mwepesi ikiwa wewe mwenyewe utachukulia masulia ya kujipima mara kwa mara, ujigundue una sukari. Ukishajigundua una sukari, uenroll into care, ujipeleke kwa daktari mwenye uzoefu akuanzishe madawa.
Naam.
Uwe na msimamo wa kuendelea madawa na kuonana mara kwa mara na daktari wako.
Na daktari.
Khalas. Ukishafanya hivyo, ugonjwa wa sukari ni mwepesi, utaudhibiti vizuri na uta prevent complications.
Rahisi.
Okay? Kukosekana kwa hayo ndo sasa yale madhara yote tunayaona, yote yote yanaanza, kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja kwetu tayari wanakuja wana ganzi, tayari wanakuja macho nuru imepotea, tayari wanakuja figo zishaharibika.
Hayo yote ya mishipa ya macho, figo, vidonda zishaharibika.
Sasa utaona tuna hatuwalaumu, hatuwalaumu, ni kabisa kutibu madhara, na mbeleni ingekuwa ni kutumia tembe mbili tatu, magonjwa tuyadhibiti vizuri.
Wanatumia pesa nyingi. Tatu. Naam. Tuyatulize ndio.
Kwa hivyo kwa watazamaji, ugonjwa wa kisukari uko na sisi, na viwango, idadi ya wagonjwa wa sukari inaendelea kuwa kubwa kila mwaka, kila mwaka, hasa bara la Afrika.
Naam.
Humu kwetu Mombasa, Kenya nzima, kila mwaka idadi inaenda.
Inaongezeka.
Na kinachosikitisha, wanaugua nusu ya watu wanaougua ugonjwa wa kisukari hawajitambui hali yao, hawajui kama wana ugonjwa wa kisukari, wanatembea na ugonjwa. Bara Afrika nzima hiyo ndo hali. Na suluhisho liko kwa 200 unajijua hali yako ya sukari.
Jipime. Naam.
Kwa hivyo tutie mkazo, tutie juhudi kubwa zaidi katika afya yetu, tubadilishe tabia, tuwe proactive katika kuscreen magonjwa haya ya muda chronic kama sukari na pressure.
Tubadilishe tabia.